Harmonize anaishi maisha ambayo ni wasanii wachache sana wa East Africa wanaweza kuyamudu kutokana na gharama yake, au vipi? Na thanks yote hayo kwa sababu ya mpenzi wake Sarah. Ameonesha saa ya kifahari kabisa ambayo amedai kwamba amenunuliwa na Sarah kwa kuweka video hii akionyesha hiyo saa akizungusha huku na kule. Na hii saa ni brandi maarufu sana duniani na ya kifahari ambayo inajulikana kwa jina la Patek Philippe. Hii ni miongoni mwa saa zenye gharama kubwa kabisa duniani. Ameweka hiyo video katika Instagram na kuandika put some respect on it. Thanks baby Sarah, Google the price. Yaani kwamba hana haja ya kuambia inauzwa shilingi ngapi, lakini hebu nenda katika Google ugoogle ama uulizie inauzwa shilingi ngapi ama inauzwa dola kiasi gani. Hakuishia hapo, aliweza kuweka pia screenshot ya Google ambayo yeye mwenyewe aliingia, akiweka katika Instagram stories kwa kugoogle yeye mwenyewe Patek Philippe Ice Price. Na zikaja option mbili hapa. Ya kwanza ambayo ndio saa ambayo inafanana na ile ambayo ameiweka, bei yake is ridiculous. Bei yake ni kubwa sana, ni dola 267,525, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. Alafu ya pembeni yake ambayo haifanani na hii ambayo of course sio yenyewe, yenyewe inauzwa dola 41,479. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Harmonize amekiweka, hiyo saa ambayo Sarah amenunua imenunuliwa kwa shilingi milioni 600 ambayo ni dola 267,525. Ni ngumu kuconfirm kwa sababu yeye ndio ambaye ametuambia imeuzwa inauzwa hivyo. Lakini pia mimi mwenyewe nimeingia katika Google kuangalia bei za saa hizi, sio saa za bei che. Na miongoni mwa wasanii wakubwa duniani ambao wanamiliki saa hizi, na ilikuwa ni story pia, ni DJ Khaled. Yeye saa yake inajulikana kwa jina la Patek Philippe Nautilus, ambayo alinunua kwa dola 300,000, ndio ambayo ameivaa kama hiyo ambayo unaiona hapo ameivaa, au sio? Lakini hizi ndio bei zake kuanzia dola 260,000 mpaka dola 300,000. Wanasema kwamba they are incredibly rare and highly collectible, which accounts for their high price tag. Even the simplest stainless steel models go for around $25,000. Hizi sio saa za bei rahisi, na hata ile ya bei che kabisa inaanzia kwa dola 25,000. Hizi saa za Patek Philippe ambayo of course Harmonize ndio ameivaa na akasema kwamba amenunuliwa na Sarah. Kwa hiyo there you have it guys. Tujui sasa ni kweli Sarah ameweza kununua saa hii kwa gharama hiyo ambayo ni zaidi ya dola 260,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 600 au vipi? Hilo ndo swali. Lakini sometimes wanasema usiamini kila unachokiona kwenye internet. Vyovyote inaweza kuwa, lakini hicho ndicho ambacho Harmonize amekisema. Saa yake gharama yake ndo hiyo, kwa mujibu wa screenshot ya Google, thamani yake ni dola 267,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 600. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.